Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili watatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 27, wameweza kutoa makombe tofauti tofauti, ukiweza kushuhudia ubora wao. Unafahamu kwamba kwa siku ya juzi pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa walikuwa wakiweza kusherehekea kilele cha mwananchi, unazungumzia Yanga Day, ambapo uliweza kushuhudia mambo mengi sana yakiweza kufanyika, michezo mbalimbali, burudani ya wasanii pamoja na mchezo ambao uliweza kupigwa pale dhidi ya Yanga dhidi ya Zanaco FC ya kutoka kule nchini Zambia. Sasa unafahamu kwamba hayo yote ni maboresho ya kikosi cha Young African kwa ajili ya msimu ujao, msimu wa 2021 22. Unafahamu kwamba Young African kuna jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita waliweza kumaliza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika nafasi ya pili, ambayo iliwawezesha kuweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambao wanatarajiwa kuweza kuanza muda sio mrefu, huku Young African pamoja na Wekundu Msimbazi wakiweza kuwakilisha taifa, wakiwakilisha nchi, kupeperusha bendera kwenye mashindano hayo makubwa kabisa yakikutanisha vigogo wakubwa kabisa barani Afrika. Sasa unafahamu kwa siku ya wananchi kulikuwa na mchezo huu kama nilivyokuambia, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Zanaco FC, mchezo ambao uliweza kupigwa pale majira ya saa 12 jioni, na hatimaye mchezo kumalizika Young African akiweza kuchezea bao 2-1. Sasa unafahamu kwamba Zanaco ilikuja iko vizuri kabisa, ilikuja na wachezaji wake mahiri kabisa, lakini unafahamu kuhusiana na Kelvin Kapumbu, huyu ni moja kati ya mastriker, yani nazungumzia viungo wa kabaji ambao waliweza kushine katika mchezo huo, moja kati ya watu ambao waliweza kuwaua Young African goli la pili kwa mkwaju mzito kabisa, na goalkeeper Diarra akashindwa kuweza kufanya namna kuweza kuzuia mpira huo. Sasa kulikuwepo na taarifa kwamba kutoka kule nchini Lusaka zikiripoti kuwa Yanga wamekaribia kuweza kumalizana na Kelvin Kapumbu kutoka Zanaco FC ndani ya masaa machache yajayo. Unafahamu kwamba Kapumbu ndio aliweza kuwaua pale siku ya wananchi kuweza kupiga mkwaju mzito kama nilivyokuambia. Sasa kwa taarifa zilizoko chini ya carpet na pia GSM pia ameweza kuthibitisha kuhusiana na kiungo huyu mkabaji kuweza kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa hebu tuende kutizama kwa uchache wasifu ama ubora wa huyu Kelvin ambaye anakuja ndani ya kikosi cha Young African. Kwanza huyu jamaa ameweza kuzaliwa hapa, nazungumzia April mwezi wa 6, April tarehe 6 mwaka 1996, yani mwezi wa 4 tarehe 6 amezaliwa. Sasa hivi amezaliwa kule Lusaka nchini Zambia, ndugu yake na Clatous Chota Chama, ana miaka 25 mpaka sasa hivi. Uraia wake ni Zambia. Nafasi ambayo anacheza ni midfield defense, yani Kiungo yani kama mkabaji hivi, na klabu ambayo anayotoka ni Zanaco FC. Kwa hiyo kwa uchache hii ndio sifa yake, moja kati ya viungo makini kabisa. Umeweza kushuhudia pia ubora wao, na unaambia kwamba wakiacha tu Young African ili dili, basi wekundu wa Msimbazi wanapita naye, kwa sababu tayari wameshaweza kumchukua Moses Phiri. Sasa hivi pia wanagombea nafasi hii na Young African. Sasa GSM pia ameweza kufungua kusema kwamba ni kweli tunamaliza mazungumzo na klabu ya Zanaco FC, namna tuone namna kuweza kukamilisha usajili wa Kelvin Kapumbu. Anasema kwamba mwalimu Nabi ndio ameweza kutoa mapendekezo kuweza kumsajili mchezaji huyu kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chake, kwa sababu ameuona ubora wake na kuona ni namna gani ambavyo anaweza kuisaidia timu, na pia akaweza kuongeza kusema.